Wacha hapo, wacha kwanza. Wacha nakujenga sahi. Nakujenga sahi.
Sisi hatuna mengi ya kusema, ila tunakaribisha waheshimiwa wetu hapa, Mheshimiwa Babu Owino na Mheshimiwa Onyonka kutoka Starehe. Tunajua ni mengi ambayo tumeahidiwa na hii serikali, tunajua ni mengi ambayo tumeahidiwa na hii serikali, lakini imefika wakati wanatuvuruga, hawataki kutusikia, wanatuongeza ushuru, wanatuita wakora. Lazima Zakayo ashuke, lazima Zakayo ashuke, lazima Zakayo ashuke. Na ni haki yetu kuzungumza. Article constitution yetu number 1 is right of enterprise kwa kila mtu wa hii nchi. Polisi tuache kutumiwa vibaya, tuache kuua watoto wetu.
Nawaona nikimaliza. Nawajenga, nakujenga sahi, sahi.
Kwa hayo mengi na machache, nasema Githurai tumeona yale yamefanyika jana, hatutakubali, tutaikemea.
Nakujenga.
Si ni kweli wana Githurai? Si tuko pamoja? Hawa ni wale wabunge ambao wanatutetea kule bunge na wamekatana na huu mswada, na sisi kama wana Githurai, sisi wa Kenya tumekatana nayo. Sema Zakayo ashindwe, Zakayo ashindwe, Zakayo ashuke. Karibu, karibu sana Mheshimiwa Babu, karibu Githurai, karibu.
Githurai tibim. Githurai tialala. Githurai ria. Githurai ra. Warembo ha. Wamama mwe. Kijana wewe ni mama unapiga mwe. Watu wa Githurai mpo? Nataka nichukue nafasi ya kwanza kuwashukuru kwa kunikaribisha hapa. Ya pili, nataka nichukue nafasi tuongee na nyinyi. Na leo nataka tuongee mundu humundu, roho kiroho. Maanake hii Kenya yetu tuna shida kubwa zaidi. Na nyinyi wa Kenya wana Githurai, kuna shida kubwa sana hii nchi yetu. Na mnajua vizuri ya kwamba nyinyi ndio mlipatia Zakayo kura mingi sana kushinda mtu yote hapa nchini. Lakini huyu Zakayo ambaye mlimpatia kura, saizi Zakayo amebadilika. Zakayo amekataa kushuka. Na Zakayo bado ako juu ya mti. Tukate mti tusikate? Tukate mti tusikate? Hapa Githurai mliamka asubuhi na mapema. Wengine wenyu walikwenda kwa jua, wengine wenye wako kwingine walienda saa zile kuna mvua ili wapigie Zakayo kura. Lakini Zakayo alipoingia alisema ni bottom up. Niwaulize, ile bottom up ambayo Zakayo alisema mama mboga ambaye anauza mboga hapa atatoka kwenye kioski yake na atauza mboga yake kwenye supermarket. Wangapi wanauza mboga kwenye supermarket siku ya leo? Alituambia huyu kijana wa bodaboda huyu ambaye amevaa reflector hapa, alituambia atauacha kuendesha bodaboda kisha aanze kuendesha matri. Kijana, saizi unaendesha matri? Unaendesha matatu? Alituambia ya kwamba gharama ya shule itakuwa bure. Alituambia elimu itakuwa ni bure katika chuo kikuu. Akatuambia elimu itakuwa bure katika kule university na high school. Je, saizi mbona ameamua kuongeza bei ya university? Hiyo ni ungwana si ungwana? Watu wangapi hawakubaliani na mambo kama hayo? Mimi nataka niwaelezee watu wa Githurai. Jana usiku, ile heshima Ruto anaweza wapatia ni kuwatumia watu kuwaua hapa. Ile heshima kubwa nawapatia after nyinyi kuwapigia kura ni kwa kutuma hapa watu kuua wananchi wa Kenya. Ruto anadharau wananchi walio hai na tena anadharau wananchi waliokufa.
Hapa Kenya ni kudharau wananchi. Baba anaamka asubuhi mapema, anaenda kwa mjengo. Kijana anaamka asubuhi mapema, anaenda kwa bodaboda. Mama anaamka asubuhi mapema, anaenda kuuza mboga, na anafanya hivyo ili apate karo ya shule, amlipie mtoto wake shule. Anafanya hivyo ili apate riziki yake ya kila siku, na si kupenda kwake kwa kukosa. Na utapata huyo baba ama huyo mama anarudi nyumbani bila hata shilingi 50. Kisha Zakayo anaishi huko State House, alafu anaongeza ushuru. Mtakubaliana na hiyo maneno? Githurai ria, Githurai ra, Githurai tibim, Githurai tialala, warembo ha, wamama mwe. Sisi tunataka tuambie Zakayo mahali ambapo yuko. Saizi ametoa pale press conference kule akiwa Ikulu, ashaogopa nusu. Ashaogopa kwa sababu vijana wetu walitokelezea hapo jana na alione chenye hajaiona tangu azaliwe. Na amesema ya kwamba hatatia sahihi huo mswada. Lakini umejua kisheria kama hujatia sahihi mswada nchi, Uhuru Muigai Kenyatta alituona akatuambia, mkiingiza huyu mwizi, huyo mwizi atatumaliza. Saizi chenye imebakia Ruto ni kutuuza nje peke yake. Pesa yote ameweka mfukoni. Saizi fertilizer, nyinyi ndio wakulima sana, si ni kweli? Alafu mnaletewa mawe na mavi ya punda kule kwa mashamba. Huyo ni mwizi, sio mwizi? Huyo ni mwizi, sio mwizi? Ruto ni Ruto ni Ruto ni Ruto ni Ruto ni huyo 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 Ruto, kwamba wamepewa hongo, wanakula hongo, alafu wananchi hawataki kufanyia wananchi kazi. Sisi kama mavijana tumeamua lazima tunyoroshe hii nchi yetu. Zile mashida zote ambazo wazazi wetu walimake, zile mistakes zote lazima tuzirekebishe, lazima tuweke hii nchi iwe straight, na lazima tufanye kazi yetu. Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno nione? Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, wazee ria. Wacheni niwaambie kitu. Hata Ruto kesho, kesho ni kesho ni kesho ni kesho ni tunataka wale polisi ambao waliua watu hapa Githurai au maaskari wote washikwe, na kama mnawajua kisura, kesho mkikutana nao hapa, kesho mdeal nao, kwa sababu wana upuzi mwingi sana. Na tukimaliza hii mswada, tunaenda ya 2023 2024 pia irekebishwe. Hiyo pia ina ushuru iliyo juu. Na tukimaliza hiyo, tunaingia kwa mawaziri wake wafukuzwe kazi wote, kwa sababu wote ni bure. Mniambie ni mama mboga gani aliwekwa kama waziri hapo? Kuna mama mboga pale aliwekwa? Sisi na kulinga kuanzia na mimi ni mdhoniwa wenyu, mimi ni kijana wenyu. Mimi siwezi ona mlima ikiharibika na ninyamaze, kwa sababu mlima pia ni nyumbani kwangu. Mimi nikienda kwa nyumba yangu sijui niambie mtoto niongee naye Kijaluo ama Kikuyu, na kwa sababu unajua yeye ni Mkenya kama mwingine. Kwa hivyo siwezi ona mambo inaharibika hii nchi na ninyamaze. Vijana ria. Kwa hivyo mimi nataka mavijana wako hapa, wazee wako hapa, wamama ambao wako hapa, mtusaidie kazi, mjitolee, tupiganie haki yetu, tutengeneze nchi yetu. Tunakubaliana kabisa? Wangapi wanakubaliana na hii mambo? Nione kwa mkono. Hapa, kutoka hapa nataka kwenda IPOA. Nataka nifuate hii kesi ya Githurai. Nataka wale wote ambao waliuliwa, tutaweka kesi pia kotini, mafamilia zao wawe compensated. Kenya, kama mwananchi alikufanyia heshima akakupigia kura, mbona umfanyie unyama? Mbona umfanyie madharau?
Vitu mbili nataka kufuatilia. Ya kwanza, hawa maafisa nataka kuhakikisha IPOA ichukue action against them, washikwe, wawe charged na murder. Ya pili, mimi nataka ni file kesi kotini, constitutional petition ya violation ya human rights, alafu hao mafamilia wawe compensated. Hii serikali walipe hao watu. Niko na nambari za viongozi, nataka namba huyu kiongozi wetu pia ni save sahi, alafu nianze hiyo kazi haraka haraka, sio ni sawa? 07 Tunaenda. Ametusaliti Bwana Zakayo, ametusaliti. Zakayo ametusaliti, ametuonea, tuonea. Zakayo ametuonea, anatuibia. Zakayo anatuibia. Mimi nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana. Asanteni sana.